Ni wakati wa kupigana na COVID-19 na hata jirani aseme tuweke special interest. Hakuna njia anaweza kutupa wagonjwa wangu.
Muliko la Kaya.
Rais Kenyatta kukutana na maseneta wa Jubilee kabla ya kikao cha adhuhuri cha Seneti kujadili mfumo mpya wa ugavi wa mapato. Mfumo mpya wa kushughulikia kesi katika afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma wazinduliwa. Vijana hawapaswi kulaumiwa kwa ukosefu wa usalama unaoshuhudiwa, wasema wanaharakati. Mchana mwema msikilizaji, karibu kwa Muliko la Kaya awamu hii ya saa 7 mchana. Naitwa Mimuh Mohamed. Makabiliano yameshuhudiwa kati ya wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Nairobi baada ya kundi moja la wajumbe hao kutaka kupinga uteuzi wa karani mpya wa bunge hilo Edward Gichana. Makabiliano hayo yamezuka katika majengo ya bunge la kaunti ya Nairobi baada ya wajumbe hao kuzuiliwa kuwasilisha notisi ya kupinga uteuzi wa karani huyo, huku wakataka karani wa sasa Jacob Ngwele kuendelea kushikilia wadhifa huo. Imelazimu maafisa wa polisi kuingilia kati mvutano huo kwa kurushia vitoa machozi wajumbe hao ili kutuliza makabiliano hayo ambayo yamedumu kwa muda.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Huku maseneta adhuhuri ya leo wakitarajiwa kujadili mswada kuhusu mfumo mpya wa ugavi wa fedha kwa kaunti za humu nchini, mashirika ya kijamii kanda ya Pwani yameshinikiza kutoidhinishwa kwa mfumo huo. Mwenyekiti wa muungano wa mashirika hayo Zedekia Adika amesema mfumo huo ni kandamizi kwa baadhi ya kaunti, kwani endapo utapitishwa kaunti za Pwani zitapoteza zaidi ya shilingi bilioni 4. Adika amesema kaunti za Pwani zimetumia rasilimali nyingi kupambana na korona na kupunguziwa kwa rasilimali kumradhi, mwaka huu wa kifedha 2020-2021 kutapelekea ukanda wa Pwani kushindwa kuimarika tena kiuchumi.
Katika ugawanyi vile umesema 4 billion itaenda, unakumbuka kwamba the coastal counties imekuwa affected sana na COVID-19. Kwa hivyo jobs mingi zimepotea. That's one. Number two, SGR imeaffect economy ya the coastal counties to a big extent. So ukichukua 1 billion for instance kutoka Mombasa unaiumiza. Constitution inasema vizuri all remuneration ya wafanyikazi wote wa public service wote hazifai kuwa reduced kwenda chini. Ukichukua 1 billion unaenda kuaffect service delivery. Hii area imekuwa na marginalization to a large extent. Kwa hivyo hiyo marginalization ukichukua pesa bado unaendelea kutuumiza kama wapwani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Coast Education Center Bi Halima Mohamed amesema iwapo mfumo huo utaidhinishwa utarudisha nyuma hatua zilizopigwa katika kufanikisha mfumo wa ugatuzi.
Tukiangalia katika kaunti ya Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River na Taita Taveta, ugonjwa huu wa korona umetupiga kwa kiasi kikubwa, na sisi kama mashirika tunakataa mfumo mpya ambao Senate imependekeza kwa tume ya ugavi. Lazima Senate iangalie kwa ukamilifu maisha ya wapwani yameathirika na ugonjwa huu wa korona. Kaunti zinajaribu ziwezavyo kuhakikisha ya kuwa maisha yetu yako katika usalama. Tunasema kuwa wasituregeshe nyuma na hatua tulizopiga katika masala ya ugatuzi.
Naye afisa wa masuala ya dharura katika shirika la utetezi wa haki za kibinadamu nchini Muhuri Francis Auma amesema mashirika ya kijamii yatafuata njia za kisheria kuzuia bunge la seneti kupitisha mfumo huo.
Zile kaunti ambao zinasemekana ni watu hawajiwezi, yatakana pesa iongezwe, lakini tunaona sasa pesa zinachukuliwa. Hii ni siasa ya uzi sindano, siasa ya kushona na kufumua, siasa mbaya. Tuko na resources kubwa sana hapa Mombasa na zinaenda national government, na ajabu ni moja kuwa tunatoa pesa kubwa, pesa nyingi, lakini hatuoni faida yake kwa sababu ya siasa mbovu. Kwa hivyo sisi kama wapwani, sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu tunapinga mfumo huu na tunasema kihakika tutafanya njia zote tuithurutishe na tuisukume serikali ili tupate haki yetu. Tutaisukuma na njia zote kisheria. Kwa hivyo tumeafektiwa negatively, lakini sio mwisho wa maisha.
Mfumo huo mpya unapendekeza shilingi bilioni 316.5 zilizotengewa kaunti za humu nchini zigawanywe kulingana na idadi ya watu katika kaunti husika na wala sio ukubwa wa kaunti. Rais Uhuru Kenyatta hata hivyo atakutana na maseneta wa Jubilee kabla ya kikao rasmi cha kujadili mfumo huo kufanyika katika bunge la seneti adhuhuri ya leo.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini imezindua mwongozo mpya wa kushughulikia kesi chini ya afisi hiyo. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai amesema tangu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuchukua hatamu ya uongozi kumekuwa na mabadiliko katika kushughulikia kesi za uhalifu.
Mutyambai amepongeza kuidhinishwa kwa mfumo huo, akisema idara ya polisi nchini pia itafanya mabadiliko kuendeleza huduma zake kupitia mfumo wa kidijitali kama ilivyofanya hapo awali idara ya mahakama. Hafla hiyo ambayo bado inaendelea kwa sasa imehudhuriwa na Jaji Mkuu nchini David Maraga, Rais wa chama cha mawakili Nelson Havi, afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Twalib Mbarak na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i miongoni mwa viongozi wengine.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo amewataka wakazi wa kaunti hiyo kutosalia kimya na badala yake kuripoti matukio yanayofungamana na masuala ya usalama. Kitiyo amesema wakazi wamesalia kimya huku visa vya uhalifu vikiwemo vya unajisi na ubakaji vikitendeka katika jamii, hasa katika maeneo ya vitongoji duni. Kulingana na Kitiyo, kuwepo kwa janga la korona hakufai kuwazuia wakazi kuzuru vituo vya polisi na afisi za chifu kuripoti dhuluma zinazofanyika katika jamii, akisema ni lazima matukio yanayoenda kinyume na maadili na sheria za nchi yaripotiwe ili polisi wachukue hatua.
Tunajua kumekuwa na mambo hapa na pale, hizo hatuwezi tukaficha, kwa sababu kumekuwa na magenge wanahangaisha watu, kumekuwa na mambo ya madawa ya kulevya. Hii ni program ambaye ni kupeana information, kupeana habari. Ukisikia jambo lolote ujisikie huru na uweze kupeana ripoti kuhusu jambo lolote ambaye inawasumbua. Kuna nambari za simu ya hawa viongozi wa serikali, machifu, pia wale wa polisi, kuna nambari zao zote hapa. Kwa hivyo unaweza kuwapatia habari wakati wowote ule.
Ametaka yeyote atakayepuuzwa pindi anaporipoti tukio kwa chifu ama maafisa wa polisi katika kaunti hiyo kuwasilisha lalama hizo kwake ili hatua zinazostahili kisheria zichukuliwe dhidi ya maafisa hao wa umma.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Wanaharakati wanaoangazia masuala ya vijana wamejitokeza na kusema vijana hawapaswi kulaumiwa kutokana na ukosefu wa usalama katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Mombasa. Mkurugenzi wa shirika la vijana la Kadzandani Creative Omar Chai amesema licha ya jamii na idara ya usalama kuwakosoa vijana kwa kushiriki uhalifu, jamii na idara hiyo imeshindwa kumhusisha kijana katika mchakato wa maendeleo.
Kwa sababu kila siku watu wanaulizwa tu vitu viwili au vitu vitatu, tatizo ni nini na suluhisho ni gani? Je, kwa nini sisi kama jamii na tunajua matatizo yenye yako, mbona tusikae tukashikana tukaeka suluhisho ni gani na tukaanza kufanyia kazi hilo suluhisho? Na kila mtu analaumu, anasema kuwa kijana ndio mhalifu katika jamii, lakini je, matukio yakitokea ni kina nani ambao wanaathirika zaidi? Je, ni wazee au ni vijana pia wanaathirika? Ukiangalia asilimia kubwa ni wengi ambao pia wanaathirika katika hilo tukio likifanyika, hata vijana pia wanaumia. Kijana serikali inamlaumu na jamii pia inamlaumu.
Kulingana na Chai, jamii inapaswa kujitokeza na kuwajibikia swala la usalama kwa kushirikiana na idara ya usalama.
Kwa sababu watu wanalalamika kuwa hakuna usalama na hakuna amani, ni kwa sababu kila mtu ameachia jukumu mwenzake, kila mtu anasema ni kazi ya mwenzake. Lakini je, ni kweli ni kazi ya mwenzako ama ni kazi yako? Kwa sababu asilimia kubwa matokeo yanafanywa katikati ya vijiji au katikati ya mitaa, na ni jukumu letu sisi kama jamii kuungana, kwa sababu majukumu mengi tumeachia vitengo vya usalama. Kuwa ni jukumu la jamii kuweka usalama na ni jukumu la jamii kuweka amani
Chai hata hivyo amewataka vijana kutoshiriki uhalifu, akiitaka idara ya usalama kutambua kijana kama kiungo muhimu katika vita dhidi ya uhalifu katika jamii.
ambayo imempelekea huyu kijana, imemsukuma kwa kona yenye ambayo hata yeye hajui ajiweke wapi. Kwa ni jukumu kubwa la kuwa saa hizi pia sisi vijana zile sehemu zenye ambazo ni mbaya kwetu tufuate wenzetu tuwaeleze, na zile sehemu zenye ambazo tunajua sisi tuko sawa, basi tujiboreshe. Na ni jukumu kubwa pia la watu kupatia shukrani za dhati kwa wale vijana ambao wanafanya kazi nzuri katika mashinani na wale vijana ambao wanajitahidi kujaribu kuweka zile vitu zao sawa wale mashinani. Hii inaonyesha ni ubora, ukizoea kushukuru mtu basi wewe kupata baraka ama shukrani kwako zinazidi. Kwa hiyo tujitume kama vijana.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta sasa wamejitokeza na kulalamikia kwamba janga la korona limepelekea wengi wao kukumbwa na msongo wa mawazo. Wakizungumza na wanahabari, wakazi hao wamesema wanapitia hali ngumu ya kimaisha kutokana na makali ya ugonjwa wa korona nchini ambayo amesambaratisha shughuli zao za kiuchumi. Wakazi hao wanasema kwa sasa wanashindwa kukimu mahitaji yao msingi pamoja na yale ya wale wanaowategemea.
Kitu ya kwanza nitasema kwamba hili janga yenyewe ni nzito kwa hasa watu wa chini kama sisi.
Janga la korona kwa kweli limetuathiri sana. Mtu kama mimi nilikuwa nafanya kazi za mahotels, lakini sasa tangu korona ianze tumesimamishwa. Maisha kwangu yamekuwa magumu. Nikiangalia mi kwenye familia ndo mi nategemewa, wenyewe tuishi watu 8 kwa nyumba, maisha yametulemea. Maana hata saizi kwenyewe kula saizi ni shida, yaani hata saizi vile tunavyoongea hivi usiku sijui utakula nini.
Mi ni mfanyibiashara, ingawa biashara zimeenda chini sana. Saa hii nimepumzika kidogo kwa muda.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Kwenye taarifa zingine, Kenya imeungana na mataifa mengine ulimwenguni hii leo kuadhimisha siku ya kupambana na ugonjwa wa homa ya ini, yani hepatitis. Shirika la Afya Duniani WHO limehimiza mataifa kuchukua hatua za dharura kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo kutoka kwa mama hadi kwa mtoto wakati wa kujifungua, hasa na kuhakikisha wanaopata homa ya ini wanapata tiba. WHO imesema homa hiyo ya ini aina za hepatitis B na C ndio hatari zaidi na umesababisha asilimia 80 ya vifo vya saratani ya ini na kuua watu milioni 1.4 kwa mwaka, na kuongeza kwamba wamepiga hatua katika tiba ya ugonjwa huo. Shirika hilo vilevile limesema kipindi hiki cha janga la korona, ugonjwa huo wa homa ya ini yani hepatitis unasababisha vifo vya watu wengi kwa siku kote ulimwenguni.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Unaisikiliza Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani, ikiwa ni 93.1 Mombasa, 99.7 Malindi, 88.5 kaunti ya Lamu na 94.9 Voi na viunga vyake. Kumbuka pia unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia tovuti ya www.radiokaya.co.ke na pia katika mtandao wa Facebook, Twitter na Instagram @RadioKaya. Hadi hapo natamatisha Muliko la Kaya awamu hii ya saa 7 mchana. Naitwa Mimuh Mohamed.